Zari the Boss Lady amefanya tukio hili muhimu la kuvutia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Nafikiri ni ukurasa wa Nillan, mtoto ambaye pia ni kipenzi cha babake na Diamond Platnumz, mtoto ambaye pia alizua gumzo sana siku za hivi karibuni baada ya kuonekana mama yake amemtoboa masikio bwana. Watu walikuwa wamefocus sana na yale masikio kwamba hivi Zari mwaza nini kumtoboa kipenzi chetu huyu masikio, na ukimtizama bado ni kijana mdogo bwana. Watu hawakupenda kabisa kile ambacho alikifanya Zari the Boss Lady. Wanasema hata kama ni usuperstar huo, hembu hizi nyingine tuziache bwana. Kweli kumtoboa Nillan masikio sio kesi bwana. Leo tuna enjoy na video clip mpya kutokea South Africa ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiwasilisha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Yuko mwanetu Nillan kipenzi chetu. Nafikiri muda wowote tutamuona barabarani akidrive. Leo mapema tu Zari the Boss Lady ameona sio kesi. Unajua bwana, kwenye maisha kuna siku unaamka una stress zako tu. Sasa moja kati ya kazi nzuri ambayo huaga wanaifanya hawa ndugu zetu celebrities ni kutufuta machozi kidogo kwa kutufurahisha. Yani in short ni kwamba unaamka tu siku yako haiko poa, lakini ukikutana na vitu kama hizi kutoka kwa dada zetu hawa ambao wamefanikiwa kimaisha inakufanya una enjoy bwana. Sema watu wengi nimependa wamefurahi kuona ukuaji wa Nillan and ni mtoto ambaye pia anafanana sana na Diamond Platnumz. So wamefurahi pia kumuona akiwa katika ukuaji fulani wa haraka sana. Yaani ni watoto ambao wanakuwa kiukweli. Sasa hatujui kama Nillan kwa sababu tayari masikio yameanza kutobolewa atakuja kujiingiza kwenye mambo ya muziki au itakuwa kitu gani ambacho yeye anaamua kukifanya, kwa sababu mama ndio huyo sasa, mama amekwisha kumtoboa masikio, muda wote kinaweza kikatokea kitu chochote. Niambie pia wanaenjoy vipi kumtizama Nillan akifundishwa kuendesha gari. Bwana, moja kati ya jambo ambalo limewavutia watu wengi sana. So muda wote unaweza kumuona kijana wetu akipiga gia barabarani huko. Bwana, sasa sijajua hapo nyumbani kwenu home place hapo. Ukitoka nje hapo kuna kitu gani ambacho wewe unaweza ukapiga piga gia? Kama nilivyokujuza pia inawezekana kuna kabaiki fulani hivi, so kesi unaweza ukaenjoy nako. Sema hii ni video ambayo inasindikiza vizuri siku yako. Kupitia hawa ndugu zetu bwana, tunajifunza namna pia ya kuwalea watoto wetu sisi majumbani kwetu huko, pia tuweze kufanya vitu gani ili basi wao waweze kuwa na furaha au vipi bwana. So mimi nafikiri hiyo itakuwa moja kati ya kitu bora sana leo. Mimi nisingetamani pia kuongea mengi wala kuzungumzia watu vibaya, hata kwenye mazuri sisi bwana huwa tunawazungumzia, ila kama utaniandikia ujumbe wako hapo chini, kama umependezewa pia na Nillan, unaweza kuniambia hapo chini. Jua pia kwamba zile hereni zake bwana bado tuko nazo kwenye masikio, bado tunadunda nazo tu. Yani ni kwamba Zarina Hassani yeye hajasikia kabisa zile lawama zenu eti kwa nini umemvalisha mtoto hereni kwenye masikio. Hivyo vitu vya kawaida kibongobongo bwana. So wewe chukulia poa tu. Huyu si mtoto wa Chibu Simba kutokea mbuga za Tandale kule. Kwa hiyo anaendelea kubeng na hereni zake kwenye masikio. By the way, pia nafikiri nimejaribu kutizama kwa umakini, ni kama ametobolewa kweli masikio. Mwanzo nilijua ni zile ambazo huwa zinabandikwa, lakini hizi naona zimepenetrate zinafungwa fulani hivi. Kwa hiyo sifikiri pia kama kuna ubaya, cause ni maamuzi pia ya mama mzazi wa mtoto, yeye ameona haina shida kabisa kufanya hiki ambacho Bina kifanya. Mtoto huyu ni mtoto wa mtu maarufu duniani hapa. Sasa kwa nini mimi nisifanye hiki ambacho wenzangu pia huwa wanakifanya? Kwani mimi nakosea wapi? Au vipi bwana? Sema kama nilivyokujuza pia kwamba mimi sina mambo mengi leo ya kuzungumza, lakini jambo kubwa nililokusogezea ni wewe kuenjoy na video clip ya Nillan akijifunza pia kudrive hiyo gari hapo ya mamake mzazi. Watu wengi wamependa hiki ambacho kinafanyika na wameenjoy nacho sana. Wewe pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber right now, ukaanambia pia kama umependezewa na hili jambo safi pia. Lakini kuna wale najua mnaweza mkaandika hapo kwamba mtoto mdogo huyo mmeanza sasa kumfundisha magari. Hawa ndio watoto wale wanafikaga miaka 5 tu ashaiba gari ya mama, yuko nayo road, unasikia la kutokea limetokea huko. Leseni inaruhusiwa miaka mingapi kwani mpaka mtoto kuweza kuendesha gari? Unajua bwana, sio wengine tulizaliwa nje tukakutana, kuna pikipiki zile za mkoroni zimechoka kinomanoma, alafu ukiigusa kidogo tu dingi anawasha moto ile hatari. So kesi hii hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba.
Nafikiri wakati mwingine pia itakuwa fresh sana. See you next time.
Touch of Star.